Angalie kwanza alivyotutumbulia mimacho.
Haya we bibie wewe. Kilichokufanya utoe ngokola zako, ufuate simu yako umpigie bwanangu Dula umwambie kwamba humu ndani nimeingiza mwanaume. Ni kipi kilichokusumbua? Au kipi kinakuuma?
Jibu sikudolee mijicho kwa poteza sponsor siku ya maandamano.
Kwa hiyo mlipotoka huko kulupu kulupu mmekuja nyumbani kwangu mnahitaji shari au kitu gani?
Shari tunaitaka na ndo tumeifuata. Unasemaje?
Sasa nisikilizeni. Mimi Dula nimeshamwambia. Nyie mnachotaka kufanya fanyeni.
Yaani mama mtu mzima, umri umekuenda, yani tunasema age go. Hayo mambo ya kufanya watoto kama sisi watoto wa 2000, lakini hatuna hata muda nao. Mama mtu mzima, huna haya kazi kufuatilia watu tu. Hebu acha umbea wewe. Jamani.
Kazi na umri bibi. Waambie wenzio wote washastaafu, wamerudi kijijini, wanaenda kucheza na wajukuu zao. Wewe ndio kwanza unajizima data utakushinda na sisi vitoto vya 2000. Yaani kama mti ndio kwanza unalika maua. Utatuweza? Utatuweza bibi?
Haya, mwenzako akiachika, wewe utafaidika na nini? Au ndo namtaka huyo bwana? Maana siku hizi wamama wa mjini wanapenda sana kulea vibenteni. Maana sio kwa hiyo tatu. Wewe!
Sasa nisikilize wewe. Tena naomba koma taratibu mpaka unazoea. Sijui umenielewa eh? Mimi silei vibenteni. Mimi nalea viben 50. Tena mwenye umri kama baba yako. Yule umri wa baba yako mimi ndio naweza kumlea na sio hao unawasema wewe. Sasa nisikilize. Humu nyumbani kwangu heshima ifuate mkondo wake. Tena siruhusu kidudu mtu wa aina yoyote humu ndani akawa anapanga wanaume kama mchicha. Sijui umenielewa? Kama mnaweza nendeni mkajenge majumba yenu. Hapo mlipo hapo mnaishiwa kugeuzwa geuzwa tu kama chapati. Chumba kimoja hakuna. UTI wakubwa nyinyi.
Eti yo, sitoki na viben tena, natoka na viben 50. We mama wewe. Hey, kwanza nikwambie tu umechelewa. Alafu mama mtu mzima yanakutoka. Kumbe kweli unauma eh?
Kama mnaweza.
Nyie mbona mnamponza huyu mama?
Yaani mnaanzaje?
Tunaanzaje kwa logi lako 3000? Mama ukiyataka hata ngumi tunaziweza. Unasemaje?
Sasa nisikilize. Unavyotaka nataka na unavyokuja ninavyokupokea.
Kwa hiyo unasemaje?
Fanya unachotaka.
Nifanye unachotaka.
Fanya.
Kwani tunamwachia ili wewe? Mimi navua hivi. Hebu jaribu kwanza kumwaga hivyo vimaji vyako uone kama hujaenda kupeleka nyumba yako mnadani.
Nataka kwenda kuuza hiyo ya maji.
Mwaga, wewe si mtu mzima kishati, mwaga tukurudisha utotoni.
Wewe tutakuumbua.
Utachakazwa kama chuma kikavu.
Kwa wewe ndio mchakaza mie.
Na nyumba kama hiyo hutoipata.
Una lolote la
Wewe.
Wewe.